Kwingineko ni kwamba waendeshaji wa bodaboda huko kaunti ya Taita Taveta wamekemea kitendo cha baadhi ya wanabodaboda hapa Nairobi kuchoma gari baada ya ajali, huku akiwarai maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa kila mtumiaji wa barabara na pia kuwataka wenzao kufuata sheria za barabarani wakati wa msako wa polisi huko Voi, ukiacha bodaboda kadhaa kunaswa, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta.
Na siku moja baada ya tukio la wanabodaboda katika eneo la Nairobi kuonekana kuchukua sheria mikononi mwao, kuchoma gari baada ya ajali. Tukio hili limeweza kupelekea pengine pia msako kufanyika katika eneo la Voi ambapo bodaboda kadhaa wameripotiwa kukamatwa, tukio ambalo pia limeweza kulaaniwa vikali na uendeshaji bodaboda katika eneo hili la Voi, na sasa tupata fursa kusikia kauli zao kuhusiana na swala hili.
Kuchukua sheria mkononi si kitendo kizuri, but pia sheria lazima ifuate mkondo. Saa zingine hatuwezi blame sana hiyo kuchukua sheria, maanake kuna wakati wanabodaboda inasemekana wakigongwa, sheria sana sana inalala upande wao kwamba hana leseni, hana insurance, but mimi kulingana na mimi si vizuri kuchukua hatua hiyo. But hapa Taita Taveta hatujaisikia kitendo kama hicho cha kuchoma magari. So sometimes wanasema maafisa wa polisi wasichukue advantage ya vitu vyenye vimetendeka nje wakatuingiza kwa kikapu kimoja. Sisi Taita Taveta ni very disciplined, huwa tunafuata sheria, japo saa zingine huwa tunagongwa, lakini sheria saa zingine inabidi ufuate sheria venye inastahili kufuatwa. Yeah.
Na wale ambao pengine katika maeneo mengine wanachukua sheria mikononi mwao, alafu pengine inabidi serikali inawajumuisha nyote kwa pamoja, unawashauri vipi?
Mimi ninachowashauri, kwanza la kwanza, fuata sheria. La pili, vaa venye inavyostahili. Wajua kuna watu wanachukua sheria, unaweza kuta si bodaboda.
Lakini naona kwamba tunapatiwa adhabu ambayo si yetu, kwa sababu sisi watu wa Taita Taveta County hatujai choma gari, hatujai piga mtu yoyote. Okay, kuna issues labda zimefanyika zile ndogo ndogo, lakini Taita hatujafikia kiwango hiko cha kuchoma magari. So nasikitika sana watu wa bodaboda vile wameshikwa, na ningeomba ikiwezekana tuweze kuwa na mkutano na base commander na hao maskari wengine, tuweze kujua issue ni nini, kama kuna mahali kuna makosa mahali tumefanya, tuweze kurekebisha ili tusione watu wakishikwa wa bodaboda.
Na swala ambalo lilizungumzwa na mwenzako kwamba kuna wale ambao ni waendeshaji pikipiki wa kawaida. Mimi kama mwenyewe mimi si mtu wa bodaboda, lakini niko na pikipiki na nyinyi ni mfanyi biashara ya bodaboda, mtatumia mbinu gani ya kutofautisha kwamba tukiwa barabarani tunajua huyu ni bwana mwana bodaboda na huyu ni mwananchi wa kawaida anaendesha bodaboda, ndio msijipate katika hali kama hii?
Hasa kabisa mimi naweza sema kwamba sisi wana bodaboda wenyewe tumekuwa katika hali ngumu, kwa sababu unapata kama mimi unavyoona vile nimekaa tayari inadhihirisha kwamba mimi ni mwana bodaboda, lakini unapata kuna wengine anakuja kana kwamba yuko beach, hajavaa reflector, hajavaa helmet. So hata kwa upande mwingine unapata kwamba askari mwenyewe anashindwa, huyu mtu nikimwachilia hivi, na unapata kuna wakubwa sasa hivi wanatembea wanauliza maswali. So mimi ningeomba wana bodaboda wote wa Taita Taveta County, kama unajua wewe ni mwana bodaboda, vaa helmet, vaa reflector, kwa sababu pia mimi nimeweza kutoka hapa sasa hivi nikataka kuulizia pale, nikaambiwa kwamba ndio unatetea, lakini watu ambao tumewashika ni wala kuwa na reflector wala na helmet ndio tumewashika sasa.
Kitu ingine, polisi wawe makini kufuatilia hizi maajali zinazotokea. Kwa sababu gani? Huenda most bodaboda huwa wanafikia mahali ya kufanya vitendo kama hizo. Most of them wanasema kwamba huwa hawaangalii kulingana na sheria venye inastahili. Sasa mimi kwa pendekezo langu ni kwamba ningependa lea polisi waangalie sheria kulingana na venye inavyostahili. Sio kwamba mtu akuje wakati amefanya ajali afuatwe kando and statement aandike venye haistahili. Natakana statement kama ni mtu mwenye ana makosa iandikwe kulingana na venye inastahili. Huku Voi, kulingana kusema ukweli, leo kitendo kenye kimefanyika leo, mimi kusema ukweli mimi sijakufurahia. Kwa sababu gani? Haiwezekani kuwa mambo yanafanyika kaunti zingine alafu katika kaunti zingine ndio zinafuatwa. Kwa sababu gani? Kusema ule ukweli, leo nimeona bodaboda zimeshikwa, watu wameshikwa, na kulingana na venye maisha yalivyo sasa hivi, unaweza shika mtu mpeleke ndani, ndio huyu mtu anaweza shindwa kutoa hata kama ni faini amepigwa, hata kama ni pengine amepigwa faini 5,000.
Ndio kauli za wanabodaboda katika eneo la Voi wakiwa wanatoa wito kwa wenzao waweze kuwajibika katika swala zima la kuhakikisha wanafuata sheria, lakini pia vile vile kuweza kuwarai maaskari wa polisi waweze kuchukua sheria inavyostahili pindi ambapo tukio la ajali linapotokea, ili kuweza kutofautisha mwendeshaji bodaboda na mwendeshaji wa pikipiki wa kawaida.
Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Voi ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi. Jioni njema.